Ndugu zangu wa kutoka Kenya Defence Forces, KDF, my sisters and brothers in uniform in KDF. Wakati ule mnaona tukisema Kasongo aende, tunasema Kasongo aende kwa sababu ya vitu kama vile sasa inamkuta mwezi ujao. Lakini unajua these leaders hawajui vile mwanajeshi anateseka akiwa kwa kichaka, akiwa analeta amani katika nchi yake, na ndio ashike bunduki na ashike na akuwe sawa, lazima akule. Kuondolea mtu 9,000 kwa mshahara yake, haki ya Mungu ni kama kumnyonga. Huyo mtu ako na watoto, ako na bibi, ako na familia ingine, ako na brother and sisters na mother and father, wanamwangalia juu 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 yake, ako na gari yake, maybe personal car, kuko na mambo anastahili kufanya, lakini kumuondolea 9,000 hiyo ni kitu kubwa sana kwa askari. Na unajua wanajeshi si kama traffic police. Traffic police anaweza toka pale kwa barabara aitishe 200 200 kila siku, ikuwe na 1,000 kwa mwezi moja, ako na 30,000. Huyu mtu ako either kwa barracks au ako kwa msitu kulinda nchi yake kutokana na adui ya nchi zingine. This man is working 24 hours. They exchange 20 hour for 24 hours so that the people of the Republic of Kenya, watu wa nchi ya Kenya, walale na amani, wakuwe na amani, wafanye biashara zao na amani, na wakuwe wanatembea na amani pahali popote katika nchi ya Kenya. Seriously, huyo mtu ukimuondolea 9,000, unajua hamwezi mkaongea nyinyi, lakini sisi tukiwa pande hii, kama mimi mtumishi wa Mungu, lazima mimi niongee juu yenyu, kwa sababu hamwezi mkaongea, mumefungwa na sheria. Sheria imemfunga, hamwezi mkaongea, lakini sisi huko nje tunaweza ongea. Tuseme mrudishiwe 9000 zenyu katika mshahara yenu. Ate mwanajeshi atoe pesa zake anunue chakula akule. Is it normal? Since independent, kutoka wakati wa independent hata mbeleni wakati wa colonial, wanajeshi wote walikuwa wanapatiwa chakula. Since time immemorial, hakuna, sijaisikia nchi yoyote, even the most powerful country like America, wanajeshi na ni wengi sana, millions and millions of defense forces wanapatiwa chakula. And I am not inciting anybody, but mimi nasikia huruma akiwa sisi tunasikia vile tunasikia. Imagine akiwa mimi niko na watoto na wako shule, wengine wako university, wengine wako pahali popo pale wako, yeah? Lakini ile maisha iko hapa, unang'ang'ana unang'ang'ana mpaka unang'ang'ana mpaka shati unatoa kala unaweka ingine, unapindua kala kwa sababu maisha ni gumu. Na tuongee ukweli, raia inajua maisha ni gumu. What about that person making you a peace, making you to sleep in peace, walking in peace, talking in peace, going everywhere in peace? What about that person? What about that man? What about that woman in uniform, Kenya Defence Forces? I respect you people and I salute you, men in uniform. Kenya Defence Forces, you make us to be proud. You make us to be live in peace. Lakini lazima tumtetee kwa sababu mmefungwa na sheria, hawezi mkatetea. Na Mungu ambariki. Na Mungu abariki viongozi wenyu. Please, Mr. President, These people. They are human beings, they are men and women, and they have families, and they have kids, and they have wives, and they have husband. Wachana na mishahara yao na kuomba kama mtumishi wa Mungu. Please, wacha wakae na amani. Na Mungu ambariki, na asanti, na I salute you kwa sababu ile kazi njema mnafanya. 9000 zenyu katika mishahara yenu. Ate mwanajeshi atoe pesa zake anunue chakula akule. Is it normal? Since independent, kutoka wakati wa independent hata mbeleni wakati wa colonial, wanajeshi wote walikuwa wanapatiwa chakula. Since time immemorial, hakuna, sijasikia nchi yoyote, even the most powerful country like America, wanajeshi na ni wengi sana, millions and millions of defense forces wanapatiwa chakula. And I am not inciting anybody, but mimi nasikia huruma akiwa sisi tunasikia vile tunasikia. Imagine akiwa mimi niko na watoto na wako shule, wengine wako university, wengine wako pahali pale wako, yeah? Lakini ile maisha iko hapa, unang'ang'ana unang'ang'ana mpaka unang'ang'ana mpaka shati unatoa kala unaweka ingine, unapindua kala kwa sababu maisha ni gumu. Na tuongee ukweli, raia inajua maisha ni gumu. What about that person making you a peace, making you to sleep in peace, walking in peace, talking in peace, going everywhere in peace? What about that person? What about that man? What about that woman in uniform, Kenya Defense Forces? I respect you people and I salute you, men in uniform. Kenya Defense Forces, you make us to be proud. You make us to be live in peace. Lakini lazima tumtetee kwa sababu mmefungwa na sheria, hawezi mkatetea. Na Mungu ambariki. Na Mungu abariki viongozi wenyu. Please, Mr. President, think about these people. They are human beings. They are men and women, and they have families, and they have kids, and they have wives, and they have husband. Wachana na mishahara yao na kuomba kama mtumishi wa Mungu. Please, wacha wakae na amani. Na Mungu ambariki, na asanti, na I salute you kwa sababu ile kazi njema mnafanya.